Sema nakupenda Yesu. Tukiingia kuabudu, hebu majirani zako wote achana nao, msogelee baba yako. Amen. Mapigo mengine yote Waisraeli walikuwa wametulia tu kama watoto wa Mungu, wanaangalia tu Mungu anapiga, wao wamezingirwa. Sema yes, yes, yes. Lakini hili pigo la mwisho walilazimika wao pia washiriki. Kuna vitu Mungu atakupigania umekaa kimya, na kuna vitu Mungu atakwambia fanya hiki. Na mara nyingi kwa wale waliopevuka kiroho ndo wako kwenye hatua hiyo. Yaani wewe ni mtendakazi pamoja na Kristo. Ni watoto peke yake ndo huwa ambao wanahudumiwa kila kitu, wamekaa tu hapo. Ngawe, joto, mchango, kana njaa ka, huu ni usingizi, kana homa. Yaani mama anatafsiri ile ngwe, yaani zile ngwe zote mama anazijua. Hii ngwe ya leo, homa, hii ngwe ya sasa hivi, joto, hii ngwe ya sasa hivi. Aka kamejisaidia. Wakina mama wana roho ya utambuzi. Haleluya. Lakini kwa watu wazima waliopevuka, chakula ndani ya nyumba kipo. Sasa unanisumbuaje? Mama chakula. Wewe mwehu. Hujui tupoti ilipo wewe? Njaa, njaa, baba, mama hajanipa chakula. Baba nena anasema aya, fungasha nguo zako kajitegemee, huna akili wewe. Aliyepevuka anajua kabati iko wapi, friji iko wapi, chungu kiko wapi, unapakua unakula mwenyewe. Hiyo ndio akili. Mungu akasema mapigo mengine yote mlikuwa mmetulia kimya, hili hapa tunashirikiana. Na ndio maana Mungu anasema watoto wachanga anawahudumia kama watoto, ukikua anasema tumieni akili kama ipasavyo. Na tena anasema nitabariki kazi za mikono yako. Maana yake unataka baraka, ndio piga kazi. Mwangalie jirani yako usoni, mwambie mbona kwenye kazi hapo amina yako imeondoka, umefanya tu. Piga kazi. Tumia akili. Hebu Mungu akujalie akili za wenye haki. Sema amina iliyoshiba.